Ombi letu kwako, tufinyange tufanane na wewe, kwetu sifa upewe. Bwana, Roho wako Mtakatifu ashuke atutiishe wote tukutii wewe. Tunakualika mahali hapa, fukuza uwepo wa adui, fukuza mipango iliyofichika ya giza, roho zote za giza, mapepo na majini toka kila likotoka, apate kuyatiisha na kuyarudisha kuzimu. Tawala wewe Bwana, tunajiachilia mikononi mwako, tukialika uwepo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yuda 1. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, mwongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Bwana ongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaendelea ujumbe wetu wa kuishindania imani. Earnestly contending for the faith that was once delivered to the saints. Earnestly contending for the faith that was once delivered to the saints.
Kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ujumbe wa tarehe 14 mwezi wa 6 53. Tuko para ya pili. Tuko para ya pili. Nasema we are here for one purpose.
Tuko hapa kwa kusudi moja, kumwabudu Mungu.
Worship God. We are here to learn something.
Tuko hapa kujifunza kitu fulani,
And I am here to learn something.
na mimi niko hapa kwa ajili ya kujifunza kitu fulani,
And I'm looking to the Holy Spirit to teach me something this afternoon.
Na ninamtazamia Roho Mtakatifu kunifundisha mimi mchana wa leo,
Teach me how to be a better man.
kunifundisha mimi jinsi ya kuwa mtu bora,
Teach me how to be a better minister.
kunifundisha mimi jinsi ya kuwa mhudumu bora,
And through me, teach you how to be a better Christian.
na kupitia kwangu mimi Kupitia kwangu mimi niweze kuwafundisha nyinyi jinsi ya kuwa Wakristo bora.
All of us together
Sisi kwa pamoja
be a better church.
kuwa kanisa bora.
That's what we are here for.
Hilo ndilo kusudi letu la kuwa mahali hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatuendangi kanisani tubaki tulivyo. Hatuendangi tu kanisani miaka inaenda huko vile vile. Sio mpango wa Mungu, sio mpango wa nabii, sio mpango wa Roho Mtakatifu. Mpango wa Roho Mtakatifu ni mchungaji na washirika wote wakue, wakue wamkulie Kristo. Ndivyo anavyosema hapa. Kwa hiyo baada ya kukua, unaweza ukaingia katika mashindano mbalimbali, na unapoingia katika mashindano lazima uwe umeiva. Haya mashindano hayakwepeki, na haya mashindano yana matokeo. Unaweza ukawa unashindana na majirani zako katika ulimwengu wa roho na wakakutoa kwenye imani ukiwa ndani ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawa unashindana na waliokufuata mpaka ndani na wakakutoa nje, ukawa uko nje ukiwa uko ndani. Kwa hiyo ni vema unaposema napambana, ujihakikishie, na ili ujihakikishie kuna kipimo. Mungu akuweka kanisa liishi ovyo ovyo. Wapendwa, tusijidanganye. Kuna mahali Wakristo tunaweza tukajidanganya. Ukristo una tabia yake, Ukristo una mwongozo, Ukristo una utaratibu, Ukristo una msingi Mungu aliyouweka. Ukristo sio atakavyo mtu, Ukristo sio atakavyo mchungaji, Ukristo ni vile Roho anavyotaka tuwe kwa wakati tunaoishi. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi sana wameshapata umaarufu kupitia ujumbe huu, sawa. Wengi sana wamepata pesa kupitia ujumbe huu, sawa. Wengi sana wameoa na kuolewa kupitia ujumbe huu, sawa. Jambo la msingi tupate uzima wa milele kupitia ujumbe huu. Tutakuwa tumepata faida kubwa kama ujumbe huu utatupa sisi uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kanisa la kweli daima litajaribu kuwa kama lile la asili la wakati wa Pentekoste. Kanisa la kweli la siku hizi litajaribu kulingana na lile la kwanza la mwanzoni. Kanisa la sasa litajaribu kulingana na lile mwanzoni. Yaani lazima tufikie kanisa aliyokuwa analichunga Petro. Petro kivuli chake kilikuwa kinaponya wagonjwa. Huku Petro anahubiri, anawafufua kina Dorcas, huku Filipo ananyakuliwa toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anafika katika mji, mji una taharuki. Kwa nini Filipo ameingia? Huo ujumbe alioamini Filipo na ujumbe huu ni ujumbe mmoja. Na kanisa halisi na Roho ni huyo huyo mmoja. Na kanisa halisi litajaribu kuwa kama lile la mwanzoni. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ndo deni tunadaiwa na Mungu. Tuwe kama kanisa lile la mwanzoni. Huku naona Petro na Yohana wanatembea katika mlango mzuri, miujiza inafanyika. Tunatakiwa tuwe kama kanisa lile la mwanzoni. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka kila mmoja awe kama kanisa la mwanzoni, ambapo Anania na Safira wanaingia kanisani wanakufa kwa sababu kanisa limewaka Roho Mtakatifu. Halina mlango wa kuingizia dhambi, lina milango ya kutoa dhambi nje tu, kama kanisa la mwanzoni, kwamba hakuna mbabaishaji anayeingia kanisani akikaa anaona hapa sio kwangu, anakimbia. Wachawi kama kina Simoni wanapeleka uchawi madhabahuni kama kanisa la mwanzoni. Kwa hiyo lazima watu wajue kuna deni. Nataka nikwambie kwa moja lilipa katika kizazi hiki. Naomba niwaulize, kanisa la mwanzoni lilikuwa na ishara ya miujiza, lilikuwa na upambanuzi wa roho, lilikuwa na nguvu za Mungu, lilikuwa na madhihirisho ya Mungu aliyo hai. William Marion Branham alitimiza kutimiza? Amefaulu. Wewe na mchungaji wako mko deni tunadaiwa, hata mimi nadaiwa. Mmesikia hapa kwamba wote tumekuja kujifunza. Wewe unadai unadaiwa, mimi nadai nadaiwa. William Marion Branham alilipa. Petro alifufua Dorcas na yule kijana yule mama mjane. William Marion Branham alifufua saba. William Marion Branham alikuwa anatembea, watu wagonjwa walikuwa wanakanyaga, alipokanyaga William Marion Branham walipona. William Marion Branham anaingia katika uwanja, namna hii, kipofu mmoja, kama hajaingia kipofu mmoja, anasema jamani, nionyesheni nimuone mhudumu anayeombea watu wanapona. Nimesikia kwenye matangazo kwenye redio kuna kipofu anatoa ushuhuda amepona, na mimi nataka nione. William Branham akamwendea, akamwambia namjua mtu huyo? Akaambia baba, nionyeshe huyo mtu, nikimuona tu, nikimuona tu mimi napona, nikimuona tu mimi napona. Akaambia huyo mtu namjua? Akaambia ni mimi. Ni wewe? Akasema ni mimi. Binti alimshikilia kabisa kwa chini, alimwekea mkono aliyomwombea mtoto, aliona saa ile ile. Watu wanakuja kwenye makanisa ujumbe wakiwa na imani ya muujiza, wana imani ya matendo makuu ya Mungu. Hii si sehemu ya nyimbo peke yake, hii sehemu ya nyimbo, ibada na Yesu kutukuzwa na Yesu akiwafungua watu waliofungwa. Ndio maana imani ya mitume na manabii. Watu walipogundua huyu ndio William Marion Branham, walimkimbia. Kila aliyeshika suti alipona, kila aliyemgusa alipona, mpaka aliingia kwenye mkutano na suti imechanika. Ilibidi watu wakamuokoa kina Jack Moore kumtoa katikati ya watu waliokuwa na njaa ya Mungu aliyekuwa ndani ya mtu. Leo hii inabidi watu wawe na njaa ya Mungu aliye ndani ya mtu. Tunaanza kuwa wafanya show kwenye mitandao, wapi, kila mahali. Show zake ni za nini? Sio show za matendo ya Mungu, Ni show ya mahubiri ya kujinadi, ni show za kuimba kwa kujinadi. Inabidi mtu anaimba mpaka kipeo. Nashukuru Mungu hapa nimekuwa naona wimbo, uimbaji unaendelea, unakaa mpaka unauhisi uwepo wa Mungu, unasema hakika Yesu yupo. Inabidi liwe hilo na zaidi. Inabidi mchungaji ndivyo anatembea, unahisi uwepo wa Mungu, yaani unamwona Mungu katika kila kanisa la ujumbe. Hatutafaulu kwa kufanya mahubiri ya akili na kujinadi sana. Tutafaulu kwa kumdhihirishia Mungu na kuambia hivi, mtu mmoja apone hapa, apone ugonjwa ambao umemtatiza, ni tangazo la mji mzima, kuliko wahubiri wote watakaenda kuzunguka mji mzima kutangaza. Injili haiendani kwa maneno matupu. Injili inaenda kwa madhihirisho ya nguvu za Yesu Kristo aliye hai.